We majamaa nawaambia nimetoka staff room kuwatch news, nawaambia huko nje mambo yanachemka. Ati yanachemka rada, kwani kumenyesha mvua moto huko nje? Zia usikii kuna pasta aliambia washirika form ni kuinama siku zote.
Oh my God.
Wa sasa washirika wakakanja. We wacha hadi kukanja wakakufa njaa. Walai. Aki tena hadi walikuwa wanaambiwa wasimeze matendo akufe haraka waende waone Yesu. Yaani Mungu anawapatia mwili yenye hata ina mfupa lakini wanaamua kurudi kama mikuki za javelin.
Ayé mi tèmi bá mi. Jésù.
Bana, alafu tena usikio pasta nimesikia ameambia hadi watu wasiende chuo juu iko kwa Bible. Wallahi, so watu hadi sasa nikiwagotea na kizungu wana form group za discussion wanipe answer. Bana, lakini si poa wallahi. Sasa huyo pasta alikuwa na kanja ama yeye hataki kuona Yesu? We pasta, hadi watoto wa miaka 2 wako na vitambi, wewe unasema nini? We acha hata nishukuru Mungu niko na akili.
Oh my God.
We na kwani unaacha ngapi sa exam juu? Sa exam jo we kuna vile. Acha madharau bana. Iza. Sasa wanishikilia na hata kemo hujaifikisha 2.
Oh my God.
Hehe, high schoolers, woe unto you. Woe unto you high schoolers. We high schoolers nawaambia wiki mnaenda kupigwa kama farasi. Haujaifanya homework, kuna jicho cha no best yako ati aziangali yangu my friend, woe unto you. Haujasomea opena, kazi tu ni kupostia watu memes na kujiita meme lord huku nje. My friend, woe unto you. For once mnasikia opena mnadhania ni ile ya kufungua soda, si ndio? Woe unto you, wewe hujasoma, woe unto you. Kuna wengine hata hawajui uniform walitupa ngapi. My friend, utajua uko na African parent. Nakwambia utaenda hata kama utaenda kama umevaa gunia. Wengine wenyu na hii baridi mmeamua kuekelea homa ati mam niko na homa. My friend, utaenda shule na kofta ama hata inhaler. Wengine wenyu mlikuwa mnadhani holiday itawaisha mkienda kucheza ball na viatu za shule. Woe unto you, sasa kiatu inakaa samaki unashindwa utapeleka wapi na fundi amefunga. My friend, utaenda nazo hivi. Alafu kuna wale walikuwa nadhani ati sasa wamemaliza shule wakavunja sahani na kikombe.
Oh my God.
My friend, have a peaceful Mackenzie period, utakufa njaa. Tena before nisahau, kuna wale maninja mlikuwa mnapenda kuhata daro za mamode, ukahata daro yake mkafukuzwa. Mode yake mnaye ni nani? Akanotisa huko daro akakupata akakwambia never enter in my class. Bro, mi siwezi kusaidia lakini naweza kupea advice. Wewe tu asubuhi ukitoka dom, toka na blanketi, akikufukuza at least uko na kitu ya kupambana na hii baridi. Wewe ukisikia ni kazi mingi, wewe tu beba thermos ukienda shule ndio uchotange chai mingi asubuhi.
Jésù.
Akikufukuza wewe tu unaenda kunywa chai huko nje kaa uchi. So kwa yenye hali zenyu ni mbaya kuliko hata zenye nimetaja, mimi sasa siwezi kusaidia. Chenye tu naweza kusaidia ni advice. Vaa ngodha mingi. Thank me later.
Ayẹlẹ o, ìbò sí o.
Sasa nitaomba nani pen? Oya cheki, sunsaidie pen moja walai. Hizi zingine haziandiki. Nipatie tu ndang'ang'ana nazo. Wewe kwani usikia haziandiki? Ai, labda nikiwa nazo zinaweza anza kuandika, nisaidie tu. Ai we, sipi mchawi vitu zangu. Wewe hata nikianza pata umegongwa na gari naweza kupitia juu.
Oh my God.
Class, si mtu anisaidie na pen moja walai. Bana wewe tunyamazia hapo, unaomba pen unaandika kama daktari mgonjwa. Oya, sika una unasema tu hauna.
Jésù.
Niko na sikupei. Sitaki hizo zako hadi. Yes, kijana kuja tu hivyo vile umesimama.
Ayé mi tèmi bá mi.
Hizi ni gani sasa? Yes, kijana ulikuwa unaongea na nani? Simon. Huyo anaitwa Simon alete shingo hapa. Mwalimu ni uongo, Simon hata ni mgonjwa. Juu ulisikia wagonjwa waongeangi?
Apostle will hear of this.
Hapana mwalimu, Simon hata ametoka sasa kufanywa surgery ya shingo, alikuwa amemezewa rue hapa kwa shingo.
Jesus is Lord.
Mungu wangu. Wa, pole sana kijana, utapona. We jangili, unataka nipige mgonjwa bure, si ndio? Sio msichana teteo, in fact hadi ako na waru mbili kwa shingo, sijui hadi mbona wanakupima.
Will you keep quiet?
Wewe sasa ndo naenda kupimia viboko. Pita hivi staff room. Basi kidogo nikavae sweta. Unavaa sweta kwani kuna snow huko nje?
Funke.
Pita hivi. Hivyo sasa form ni kusaidiana majamaa. Asema si ni marafiki wa kuokoleana, mimi siwezi kuangusha. Buda, sema form kuivana. Rada kwani msheba githeri jikoni? Ah, wewe nawe bado hujasahau hiyo plan. Ai, kwani kuna form gani ingine inaweza ivana? Ausikii jina yangu imeandikwa kwa wenye wanaenda kupanda Mount Kilimanjaro? Wacha jokes, umeandikwaje hata mimi nikajiandikishe? Ah, wewe tulia, wewe huwezi panda mlima utakufa. Sasa unanidharau na sisi tunaishingi juu kwa mlima.
Oh my God.
Wa mnaishingi juu kwa mlima. Uko juu hadi nikifungua mlango naonanga jua ndio ile pale chini inaenda kuset. Bwana ndo kwa maana umekuwa mweusi na simhame.
Apostle will hear of this.
Ama unataka Kwanza kuingia vanish mode usiku tu, yani upoteange giza ikiingia. Sasa umeanza kuongea matope bro. Ah, sasa umekaa chini, ilikuwa joke imesoma. Nyenyenye hadi joke imesoma na mwenye kuitoa ndo alikuwa ameshikilia dara yao pale kwa merit. Si ati mimi nilikuwa mwisho dara yetu.
Fúnkẹ́.
Pia wewe usiku hivyo ni venye merit ilikuwa imepangwa na alphabetical order. Kwa grade juu ulikuwa na E. Sasa lazima ungeshout. Unataka niuspe kwani tuko kwa matanga? Unaona kwa nini hadi siwezi kutetea tuende naye Kilimanjaro ni juu ya matabia kaa hizi.
Ayé mi tèmi bá mi.
Unanitetea kwani mimi ni mnyonge? Hata by the way sitaki kuenda. Na si uringe na mlima tu ushaipanda ni bumps pekee muone.
Jésù.
Ati nyenyenye ati utanitetea ndo kule githeri na huko tuone nani atakuandika kazi ukimaliza shule. Oya class, na amechukua fagio yangu hapa. Kwani Kanjo ameingia huku leo? Sinawauliza mnaniangaliaje na amechukua fagio yenye ilikuwa hapa? Inakaaje? Inakaa mti ya mahoga ni kwani fagio za kwenyu si ukaaje? Alasi inaweza kwadi ni vijiji zimeunganishwa unaita fagio. Juu fagio za kwenyu si kwa za mifupa zimeunganishwa. Wewe hebu wewe achana mimi sijui sijaona. Nyi mnajua gukangu ni nani? Sasa unataka kuturogea fagio hadi wewe na wewe. Nyi mna expect nifagie na nyinyi? Si lazima ufagie, unaweza hadi puliza uchafu wala. Unadhani mdomo wangu inakaa bakuli ya jela ka hiyo yako.
Oh my God.
Wewe na si uko na makamba hata mimi sijui sijaona. Mnaweza dudhi mtu, mimi nikiulizwa kwa nini sikufagia ndasema mlinifichia fagio. Ai wewe usitulete. Class prefect nani anafagianga pale karibu na choo za walimu? Okumba. Ako wapi kijana? Kwani ushajipea midterm na utuambi?
Ayé mi tèmi bá mi.
Mwalimu alinifichia fagio. Akina nani hao? Hawa wa mwisho alikuwa wa Adamu. Hii yako ni adolescent inasumbua.
Jésù.
Pita ukatoa hiyo uchafu hapo hata kama utakula na nisifike mbele yako. Wala anda webia washangae. What a beautiful morning students, how are you? Hey, ati beautiful morning. Huyu kwani ameokota pesa? Yaani siku hizi kabisa kabisa hadi salamu mnalipisha. We are fine. Yes, how was your Labor Day? Ai, kwani hiyo si siku ya wamama? Ati wamama? Ai, si nilisikia ni siku ya wamama kucelebrate vile walipitia labor pain. Kijana, by any chance inaweza kuwa ulimpotiwa Kenya kaa kiberiti.
Oh my God.
Ai, kwani Labor Day ni ya nini? Hiyo tu ni kama siku ya kucelebrate workers. Yaani mna celebrate hadi mahoka na vile kuna moja alinigonga. Huyu aliniuzia hapa bank, kufika kwa nyumba nikapata ni mashini ya kunyoa. Sasa wewe na unaachanga akili kwa nyumba ukienda soko.
Ayé mi tèmi bá mi.
Na ndo kwa maana siwezi wa celebrate. Hata si ya mahoka, si wafanyikazi wa maana sana kama wakulima hivi. Hey, mnawasherehekea na wamefikisha mayai mbao. Ni chakula ya kuku expensive, si kupenda kwao. Ai, basi hizo kuku zinafaa tu zipelekwe Shakahola mwezi moja tu utaona zikirudi zikikula hadi nyasi. Wewe hata tuache kubishana.
Apostle will hear of this.
Unielewe, hatubishani. Hautaniongelesha hivyo. Hata mmeniharibia mood na vile nimekuja kaa nimefurahi. We wanafunzi nawaambia nimetoka kwa hizo choo zenyu, nawaambia sijafurahia. Sasa utafurahishaje na mafi mwalimu? Tumia lugha ya adabu kijana. Oh, masalkeri kinyesi.
Oh my God.
Mtu anaji excuse na masalkeri. Oh, pole, samawani basi. Nikiendelea kuongea na wewe ndakasirika tu bure. Mwalimu, kwani umekutana na milima na mabonde huko? Hata hakuna mabonde, ni milima tu. Kwa nini hamkusema mwekee taa kwa choo?
Ayé mi tèmi bá mi.
Haya nini, kwani tunakulia huko? Huko inakwanga tu mena tu hapo. Ndio kwa maana mko na mpaka mats na huko kwa maukuta. Ah, hizo ni za kutukeep busy tusiboeke.
Jésù.
Wewe na wewe ulikuja shule kujikeep busy na vitabu ama mainzi?
Apostle will hear of this.
Ai mwalimu, hapo sasa ndo nasikianga hiyo ni part time job. Mko wachafu sana. Kwanza kuna hii jina nimeona huko kwa choo. Kuna huyu artist amejitambulisha. Nimeona imeandikwa nani? Peter Musa, yes. Can I have Peter Musa?
Oh my God.
Musa, kwani uliacha identity huko ati art by Musa? We Musa, leta shingo hapa. Kijana, uko na tishu? Yes. Na mbona ukaamua kutumia mikono hiyo siku? Mwalimu, ni mtu aliandika, si mimi. Si wewe aje na ile signature iko kwa register ndio umesign nayo huko kwa choo. Niliwafunza sign yangu mwalimu.
Jesus is Lord.
Hakuna. Vijana wawili wakuja nisaidie tuende tuandike hizo majina zimebaki huko.
Ayé mi tèmi bá mi.
Cheki mkifikia yangu mseme nilitransfer.
Oh my God.
Uko na pen mbili bro? Z. Na hapa si kwako, umekalia loka ya nani? Kwani uko na mbao kwa macho? Mimi ukiniangalia na kaka nimekalia loka.
Jésù.
Na si uko na kiburi. Nilizaliwa nayo. Anyway, si hadi ni loka ya Maiko wako. Alienda trip. Na aliniambia alikuwa mbeba chapo na nyama. Hebu nichukulie dishi yake hapo ndani. Ai, siwezi kupea hata nikasirikia juu ni mimi ameachia funguo. Usikuwe hivyo, utamwambia hadi funguo zilipotea. Ai, siwezi fanyia hivyo Maiko, yeye ni kaa brother yangu.
Oh my God.
Kwani wewe uliadoptiwa ama ulitoroka kwenu? Sijasema ni brother yangu, nimesema yeye ni Nika brother yangu. Basi hadi nichukulie nyama moja. Aizi atajua. Atajuaje sasa? Haiwezi imehesabiwa.
Basi hadi nijunie.
Ayé mi tèmi bá mi.
Ai hapana, zote zinatoshana. Uko na maringo na lunch unakula mandizi. Ai we bora na nona. Ah, na si uringe. Aizi wewe sikuachi hivyo. Aizi hapo umetupima, acha tuulize Okumba ndo ni bawa Okumba. Rada, ati Mato hapa anasema babake alinunua hama, ni ukweli? Eh, si ni ukweli, ali upgrade akanunua hama. Na sasa mlikuwa mnakataa nini? Walai, kumbe mnakuwa mama rich kid kiplani. Eh, nani huyo rich kid? Si huyu neighbor yako hapa? Eh, kwani baba ya mtu akinunua nyundo siku hizi watu wanaanza kuitwa ma rich kid? Ngoja, kwani si hama gari? Ah, mlikuwa mnadhania ni gari? Si haya amesema ni gari. Sasa una baba yake ni mkulima, hata wheelbarrow hawana. Eh, Okumba unachoma. Wewe ungenistua manzi, unajadi venye umesema wale upgrade nilikuwa nadhani hadi walikuwa na TX hivi. Eh, hakuna, babake kitambo alikuwa anagongelea msumari na mawe.
Oh my God.
Na ndo kwa maana nimekwambia ame upgrade sasa amenunua nyundo. Wewe si mtu nyamazie akina hizo manyundo zenyu. Na ungetaka ungepelekwa shule ya mabubu, si tulete stress.
Ayé mi tèmi bá mi.
Unaambia nani? Eh, nyema tu hapo ulikuwa umetuingiza box. Wala mimi sitaki kuamini tena. Aya, acha nini na Okumba ni venye hajaiona. Hadi sijaiona. Sasa wewe sasa hata mkipewa punda muendeshange si kijiji mzima itajua. Zi ni vile tumeficha hiyo hama ndo msituroge. Hiyo mimi nimekataa. Sema tu mnatamani, si ati mko nayo. Ume makelele inatoka huku. Class prefect Ops umeandika list ya noisemakers.
Yes.
Aya, niletee staff. Eh, kiri cheki ndakubaya uji break. Wewe acha mimi ndakufulia nguo hii mwezi. Eh, mtajifunza kunyamaza mende hizi.